Mimi ni fundi ujenzi. Sasa leo nilivyofika tu nilikuwa sijui kama hata na wafanyabiashara wa eneo hili kama kuna mgomo. Nimefika saitini kwangu, nina mafundi, ni kandarasi. Mara baada tu ya kufika, simenti ikakata tuliyokuwa tumeinunua tangu juzi. Sasa nimekuja kwenye maduka naponunuaga kila siku simenti, nimekuta simenti, wale wauzaji wa simenti hata na wao wana mgomo, na wao wamegoma. Kwa hiyo nikalazimika hata na wale mafundi pamoja na vibarua ambao naofanya nao kazi, kalazimika kazi leo kuisimamisha kwa maana ya mgomo huu wa kitaifa. Sasa mimi ni shauri serikali ili jambo hili kwa kweli isilichukulie poa. Unaona, ninaanzia kwa watu wa kawaida mpaka naenda kwa watu kama sisi mafundi ujenzi, vibarua, hata na watu wa kawaida. Kwa hiyo mimi ninachokishauri kwa serikali, ili jambo ifanye haraka sana iwezekanavyo. Watu huku hali ni mbaya. Tunajua watu walio wengi, Watanzania walio wengi, wengi hawana ajira. Sasa likijitokeza la namna hii, unakuta mimi na wafanyakazi labda nimewaajiri vibarua. Kwa hiyo wananitegemea mimi na mimi nawategemea wao. Mwisho wa siku, kwa mfano kama siku ya leo imepita tu bila kufanya kazi, sijajua hatima ya wafanyabiashara itakuwa ni lini na serikali itamaliza mgogoro wao ni lini. Kwa hiyo unajikuta hata na familia zitayumba, uchumi kwa wenye nyumba za watu utayumba kwa sababu ya mgomo huu. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana, yaani kwenye jambo hii isijitokeze kwamba labda serikali labda imeonekana kwamba labda ni washindi ama wafanyabiashara washindi, wakae meza moja waelewane ili maisha yetu wa Tanzania yarudi kama kawaida. Ndio ushauri wangu.
Kero za sisi wafanyabiashara ni kero ya muda mrefu ambayo tunashindwa kuelewa ni kwa nini serikali inashindwa kuitatua kwa muda mwafaka kabla mambo hayajawa magumu kama hivi yalivyokuwa kwa hivi sasa baadhi ya mikoa ya Tanzania. Tulikuwa tunaiomba serikali iliangalie vizuri swala ili liwe endelevu, kwa sababu kufungwa kwa wafanyabiashara ni jambo ambalo linaumiza kwanza wafanyabiashara, pia inaleta picha mbaya kwa serikali yetu. Ni jambo ambalo tunategemea viongozi wetu ambao wako madarakani waliangalie vizuri, waweke mfumo mzuri baina ya serikali na wafanyabiashara. Masuala ya kufunga maduka kama haya si mazuri, kama serikali wafanyabiashara wanapokuwa wameshapeleka kero ikashindwa kutatulika kwa aina moja ama nyingine, ni namna gani uchumi wa Tanzania unavyoshuka. Unajua, siku moja mtu anaweza kuiona kwamba ni ndogo, lakini siku ni siku kubwa sana na ni hasara kubwa sana baina ya mfanyabiashara na taifa kwa ujumla na serikali yenyewe ikiwemo.
Napata hasara kubwa.
Ai, inaniathiri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile mimi kwanza mimi yani nategemea kama kule stendi nikiwa nauza vikitu. Nakuja hapa naemea ili kesho nikija kurudi tena kwenye show zangu niwe nishakirejesha hicho kitu. Sasa hiyo itaniletea nili ambapo pale hicho kitu nitakuwa sina na nimepata mteja akakifika bei vizuri, na ni mimi huwa kila siku nacho kwenye begi na ambapo nitakuwa kwa muda huo sina, itaniwia vigumu sana kupata ule mkate ambao ningeupata kwa wakati huo, na niwia vigumu sana.
Mfanyakazi wa duka la mchele. Leo nimeshangaa kufungwa maduka yote, sijui yani ni nini kilichowafanya wafunge maduka, na hakuna tamko lolote ambalo nimekuta limeongelewa.
Wewe bosi wako hajakwambia?
Bosi wangu hajaniambia, mimi nimefika tu kuja kufungua, kaniambia funga. Mimi nikafunga. Nilikuwa na mizigo nataka nipeleke hotelini, nikaipeleka, nikarudi. Nikaangalia angalia mazingira yote, wakasema kwamba pamefungwa. Sasa nikajifikiria leo nakula wapi? Na nimezoea kwamba kila day huwa unaenda unapiga jobu kila siku unarudi nyumbani. Sasa nashangaa leo, yani hamna chochote kinachozungumzika, njaa kwa wingi, watu wote wamefunga.
Kwa hiyo leo hamna chochote kinachoingia.
Sasa leo tutakula wapi leo?
Pole sana.
Asante sana.